Safi kabisa. Mambo vipi? Natumai kwamba mnaendelea salama. Ujambo na karibu. Kuna habari hapa hivi ambazo zimeweza kufika kwenye studio zetu za Kenyan Media ambazo ninataka niweze kuwajuza. Serikali ya Bwana Ruto kupitia kwa bunge la Seneti wameweza kumwagiza Pastor Ezekiel Odero kuweza kujisalimisha mbele yao siku ya Ijumaa ili kuweza kujibu maswali ambayo wanataka. Yaani Senate imeweza kumsummon Pastor Ezekiel Odero kufika mbele ya Senate Committee ambayo inasimamia masuala na mambo na dini hapa nchini ili kuweza kumuuliza maswali kuhusiana na utata ambao unazidi kugubika taifa la Kenya, utata wa Shakahola. Tafadhali, kile ambacho ninakuomba uweze kuniruhusu niweze kukumegea kila kitu, maswali ambayo wanataka kwenda kumuuliza ni kitu gani ambacho wanataka kwenda kuuliza Pastor Ezekiel kulingana na habari ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha Citizen TV hapa nchini. Tafadhali, kama wewe ni mgeni kwenye kituo chetu, ni ombi langu kwamba uweze kupiga subscription kisha uweze kubonyeza kengele. Ukishatekeleza hilo, tafadhali like video uweze kuishare ili watu wengi waweze kupata ujumbe huu, waweze kutuambia kwani seneti imeweza kushindwa kutekeleza majukumu yao ya kuweza kupitisha pesa ziweze kuelekea kwenye kaunti. Mfano, kuna madaktari ambao wanazidi kugoma kwamba hawajaweza kulipwa hela zao kwa sababu pesa hazijaweza kutuma kutoka serikali kuu kuelekea kwa kaunti. Maseneta wameweza kushindwa kuchapa kazi yao kuweza kupitisha pesa kuelekea kwa kaunti, kuweza kuhakikisha kwamba service zinakuwa rendered kwa kaunti mzuri, service mzuri, kuliko kuanza kuita mapasta ambao wanamcha Mungu ama mapasta ambao wanamhudumia Mwenyezi Mungu wakiwa wanamuelekezea kidole cha lawama kuhusiana na yale ambayo yaliweza kutokea upande wa Shakahola. Sikiliza. Senate summons Pastor Ezekiel Odero in Shakahola deaths probe. Na nielewa mtazamaji wangu, hizo ni habari ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha Citizen TV. Habari hizo zikaendelea kusema kwamba the Senate committee investigating the proliferation of religious organization in Kenya has summoned Pastor Ezekiel Odero to appear before it on Friday 10 a.m. The committee is probing the circumstances leading to the deaths of followers of controversial Good News International Church preacher Paul Mackenzie, who is presently in a police custody in Shakahola Forest, Kilifi County. Pastor Odero is expected to provide the committee with information regarding the registration and compliance status of his New Life Church and New Life Prayer Center Church, as well as its beliefs and ideology. Sikia sasa mtazamaji wangu, seneti ama kamati ya seneti ambayo inasimamia masuala na kanisa ama masuala na dini hapa nchini imeweza kumuita Pastor Ezekiel kuweza kujisalimisha mbele yao. Ha? Kufanya nini? Kuweza kuwaelezea ni nini ambacho kinaendelea na dini yake pamoja na nini ambacho kinaendelea, uhusika wake katika yale maafa ambayo yaliweza kupatikana upande wa Shakahola Forest. Tunaelewa kwamba Shakahola Forest ni mahala ambapo Paul Mackenzie aliweza kutuhumiwa kwamba anawaua watu kisha anawazika. Alafu serikali ikaweza kumtafutia vijimakosa mhubiri Pastor Ezekiel kwa kuweza kumuambatanisha na yale ambayo yalikuwa yanatokea upande wa Shakahola. Na kumbuka kwamba mwezi ilikuwa ni mwezi wa nne, ya mwezi wa nne tarehe 27 hapo hivyo mwaka huu, pastor aliweza kutiwa mbaroni akafikishwa mahakamani, lakini sasa mahakama ikashindwa kuprove kile ambacho walikuwa wanasema kwamba pastor anahusika kwenye mauaji ya Shakahola. Unanielewa mtazamaji wangu? Kutoka ama kuanzia wakati huo mpaka sasa hivi kesi hiyo haijulikani mahala ambapo ilikwenda. Tena seneti imeweza kumuita Pastor Ezekiel kuweza kufika mbele yao baada ya wiki iliyopita pasta kutarajiwa kuandaa mkutano upande wa Kilifi County, lakini kitu ambacho kilikuwa kinaitwa OCPD wa Kilifi County akaweza kumkataza Pastor Ezekiel asije akaandaa crusade yake upande wa Kilifi. Unaniona mtazamaji wangu? So kutokana na hilo yaliyotokea wiki iliyopita, tena serikali imeweza kumuita pasta aweza kufika kwenye kamati ya seneti kuelezea zaidi kuhusiana na kanisa lake la New Life International Church Aweze kuwaelezea ni jinsi gani kanisa lake liliweza kuwa registered, liliweza kusajiliwa na kamati ambayo inasimamia makanisa hapa nchini, na aweze kuelezea jinsi ambavyo watu wake ama jinsi ambavyo watu wake wanaamini kanisa lake. Sasa maswali gani haya mtazamaji wangu? As well as its beliefs, watu wake wanaamini kanisa lake na jinsi ambavyo and its ideology, yani na ile service ambayo unatoa. Maswali gani ya mtazamaji wangu serikali inauliza? Tuseme tu serikali inataka kumfanyia auditing. Tuseme tu ukweli, serikali inataka kumfanyia auditing, aweze kuwaeleza ako na mahali fulani, aweze kuwaeleza ameweza kujenga Kilifi International School, aweze kueleza kuna hoteli, aweze kueleza kuna airstrip yake pamoja na mambo mengine tena zaidi. Unanielewa mtazamaji wangu? Sikiliza tena zaidi, alafu uweze kuniambia kweli serikali zimeweza kukosa mambo ya kufanya, sasa hivi inaanza kufuata mhubiri. He will also be put to task to explain his views on extreme indoctrination and exploitation of religious followers as well as his association with Mackenzie. Unasikia venye wanasema? Wanasema unajua aje? Eti kwamba ataweza kupewa jukumu la kuweza kuelezea zaidi jinsi ambavyo anazidi kuwafyonza wafuasi wake hela. Sio mimi mtazamaji wangu, tafadhali nimeweza kusema. Hizo ni habari ambazo zimeweza kutolewa na Citizen TV kwenye website yao. He will also be tasked to explain his views on extreme indoctrination and exploitation of religious followers as well as his association with Mackenzie. Aweze kuelezea jinsi ambavyo anawafyonza. Sasa nashangaa serikali hii inaona pasta anawafyonza aje wafuasi wake. Kama maybe wanasema eti kwamba ile harakati yenye wafuasi wanatoa sadaka eti hiyo ndio ufyonzaji wa mali yao, ni mtu anajitolea kuweza kutoa fungu la kumi, mtazamaji wangu, ama nimeweza kukosea kusema hivyo? Si ni mtu anajitolea kuweza kutoa fungu la kumi. Alafu unasikia sasa hivi serikali inataka aweze kuelezea jinsi ambavyo inawafyonza wafuasi wake kihela pamoja na uhusiano wake, aweze kuelezea na uhusiano wake alio nao na pasta mwenye utata hapa nchini Paul Mackenzie. The committee in addition seeks to find from Pastor Odero the circumstances leading to the sales of Times TV, the source of funding for his church and his views on regulation of religious organization. Unasikia wanasema kwamba kuna TV ambayo Pastor Mackenzie alikuwa nayo, huyu mwenye sasa hivi ako kwenye jela. Kuna TV ambayo alikuwa nayo akaweza kumuuzia Pastor Ezekiel Odero, TV ambayo ilikuwa inafahamika kama Times TV. Unanielewa? Akaweza kumuuzia Pastor Ezekiel Odero. Sasa hiyo ndio wanasema kwamba wanataka kuweza kufanya nini? Wanataka kuweza kujua zaidi ni jinsi gani biashara hizi ziliweza kufanyika. Alafu sikiliza tena kitu ambacho wanataka kuweza kuelezewa. The source of funding for his church and his views on regulation of religious organization. Yaani wanataka aweze kuwaelezea ni wapi ambapo anatoa hela zake ambazo anadhamini kanisa lake. Ndio maana nimekuambia serikali hii maybe inataka aweze kuwaelezea, yani waweze kumfanyia auditing, mali ni ya kiasi gani ako nacho, alianzia wapi mpaka pahala ambapo ameweza kufika, hoteli ambayo ako nayo ni ya kima ngapi, ya pesa ngapi, kanisa lake ni ya pesa ngapi, televisheni yake ni ya pesa ngapi, tukuje airstrip yake ni ya pesa ngapi. Maybe hiyo ndio wanataka. Kama wanataka eti the source of funding for his church, eti aweze kuelezea mahala ambapo anatoa hela ambazo anatumia kuweza kudhamini kanisa lake. Nikiweza kunukuu chapisho ambalo liliweza kutoka kwenye komiti ya Senate kuelekea kwa Pastor Ezekiel, liliweza kusema hivi: take note that should you fail to attend before the committee on the date and time specified in this summons or to produce the documentation required by the committee, may impose upon you a fine not exceeding 500,000 or may order for your arrest and pursuant to sections 19, ibara ya kwanza 19(3) respective of the Parliamentary Powers and Privileges Act. Unasikia habari ambayo iliweza kutoka bunge la Seneti.
Komiti ambayo inasimamia masuala na injili hapa nchini wanasema kwamba eti iwapo utakosea kufika ama utafeli kufika mbele ya kamati ambayo imeweza kukuita, wataweza kukupiga faini ya shilingi nusu milioni, kisha ama kuweza kuamrisha maafisa wa polisi kuweza kukutia mbaroni. Hivyo wameweza kumlazimisha aweze kufika mbele yao. Serikali imeweza kukosa kazi, serikali imeweza kukosa kazi, seneti imeweza kukosa kazi ya kuweza kupitisha pesa za kuweza kupunguza gharama ya maisha, pesa za kuweza kuelekea kwenye kaunti kushughulikia masuala muhimu, pesa za kuweza kuunda barabara hapa nchini. Sasa hivi wameanza kufuata Pastor Ezekiel. Sikiliza jinsi ambavyo waliendelea kusema. Lawyer Danstan Omari in response to the summons said Pastor Odero will during his appearance before the committee submit video evidence, hence sought cooperation in arranging presentation tools. Unasikia? Wakili wake Pastor Ezekiel, wakili matata hapa nchini mwenye naaminia kabisa kwa kazi yake ambayo anaifanya kazi nzuri, ambaye anafahamika kama Danstan Omari, akiwa anajibu kamati ya bunge la Seneti, ameweza kusema kwamba wao wameweza kuomba wakati waweze kuweka ushahidi wao tayari, unanielewa, waweze kuweka ushahidi wao tayari ili kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kujibu serikali yale ambayo wanataka kujua kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero. Je, wazo lako ni lipi? Serikali imeweza kushindwa kutekeleza masuala muhimu kama masuala ya kuweza kushughulikia masuala na ulinzi hapa nchini, masuala na kuweza kuhakikisha kwamba tunapata amani ya kutosha, masuala ya kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapewa kazi, masuala ya kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wanapunguziwa unga, masuala ya kuweza kuhakikisha kwamba madaktari, walimu pamoja na wafanyakazi wa serikali wanalipwa kwa wakati. Lakini sasa hivi wameanza kufuata Pastor Ezekiel Odero. Je, wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kuniajuza wazo lako kuhusiana na jinsi ambavyo serikali unasikia sasa hivi wameanza kufuata Pastor Ezekiel kuhusiana na yale ambayo yaliweza kutendeka upande wa Shakahola. Unanielewa? Pastor alifikishwa mahakamani, ushahidi ukakosa. Tangia wakati huo hatujaiona penyewe kesi ilienda. Tena wameanza kuifukua hiyo kesi upya kwa kuweza kumuita pastor aweze kufika mbele ya kamati ya Seneti ili kuweza kuelezea zaidi jinsi ambavyo wanamshuku kwamba aliweza kuhusika katika yale mauaji ya Shakahola, mauaji ambayo Paul Mackenzie aliweza kuyatekeleza. Sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, ukipenda Ezra Osiemo, na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media.